Hello, hello, and welcome back again.
Halo, habari habari, karibuni tena, karibuni tena.
It is yet again a privilege to be here with you all and obviously with you wherever you may be throughout the continent of Africa and beyond.
Ni fursa ya pekee kuwa nawe hapa popote ulipo katika bara lote hili na la Afrika na sehemu zote.
Today we're talking about a very special topic, guard your heart.
Leo tunazungumzia juu ya jambo muhimu sana la maalum sana.
The one thing I know is that everybody here and everybody listening and watching has a heart.
Linda moyo wako, linda moyo wako. Naamini kila mmoja anayenisikiliza anao moyo, na mimi jina langu ni Daktari Chidi, na tumekuwa tukipitia
My name, as has been said, is Dr. Chidi, and we have been going through some of the colors of this Life Colors program. Each color represents a different disease that we're able to help people reverse.
baadhi ya mambo yanayohusiana na maisha, rangi za maisha ambayo yanatusaidia katika maisha.
Now, in my first one, we talked about diabetes and obesity, the blue and the purple.
Mara ya kwanza tulizungumzia juu ya kisukari na uzito usio na kiasi, kuwa na unene uliopitiliza, unene kupita kiasi.
Today, we're going to be talking about the red and the orange, which is, of course, the heart. But before I go into it, because Pastor Finley was talking to us yesterday about World War I, I just thought I'd just share something with you.
Na hivyo kabla ya kuingilia swala la moyo, Mchungaji Finley alikuwa ananena nasi juu ya kile ambacho alikuwa anazungumzia jana.
I wonder if anybody recognizes this building.
Napenda niseme hiki.
Does anybody recognize this building?
Hebu nione kama kuna yeyote anatambua hili jengo.
It is the Tower of London. And if you see all of those, the red, the sea of red around it, those were
Hili ni kinara cha Uingereza. Mnapoona hizo rangi za rangi nyekundu,
880,000 ceramic poppies that were planted as an art installation.
haya ni maua
They were planted back in 2014 because it was the 100th year anniversary, the centenary from the start of the First World War.
8,800 yaliyokuwa yamepandwa katika sherehe za miaka 100 tangu kuwepo kwa vita vya kwanza vya dunia.
Many people lost their lives. 880,000 men and women lost their lives from Great Britain.
Hii nikiwakilisha waliokufa 800,800 waliokufa katika vita kuu ya kwanza.
That's why they were installed. During the time, the President of the United States said, look, when the war is over, we should all come together
Akasema huyu rais wa Marekani akasema baada ya vita hii lazima tufanye utaratibu ambao utatuzuia kutoingia kwenye vita tena, na ndivyo akatengeneza hii Umoja wa Mataifa katika ile hatua ya kwanza ya jumuiya ya shirikisho la kimataifa. Na hivyo hakuweza kushawishi
of the League of Nations.
Marekani kuwa sehemu ya hili shirikisho la kimataifa.
Get down on the Germans, and the Americans will just calm them down a bit.
Na unajua walidhani ya kwamba
Around the United States, I'm going to convince
na Wamarekani wenyewe hawakuwa tayari kujiunga na hii jumuiya ya kimataifa. Na mara akapatwa na akawa kusema kwamba mke wake akawa kama vile rais wa kwanza wa Marekani. Na hivyo wakawa wanaongea juu ya jinsi ambavyo Hitler huyu alikuwa anatawala na anajaribu kushinda katika sehemu za Ulaya. Alikuwa ametamka hivi ya kwamba tutatawala kwa miaka 1000. Daima huwa nashangaa kama Woodrow Wilson hakupata shinikizo au kupata shambulio la moyo, kama angeweza kushawishi Marekani kuingia katika jumuiya ya kimataifa. Najiuliza kama angekuwa na nafasi tena kwa ajili ya Hitler kuinuka, kama kweli Woodrow Wilson hangepigwa na tatizo hilo la shinikizo au shambulio la moyo. Unasema ni mwili wangu, nitafanya na mwili wangu ninachotaka. Lakini ngoja nikuulize, unapougua ni swala linalohusiana na sasa na familia. Hakuna mtu ambaye ni kisiwa. Sisi sote tunahusiana kila mmoja na mwingine, na ndio maana tunazungumzia hile. Tunataka watu wawe huru, huru katika afya, huru katika jamii na huru katika dunia. Hivyo sasa hebu tuzungumzie linda moyo wako. Hebu angalia, moyo wako unaanza kudunda na katika majuma 6 ukiwa katika tumbo la mama yako, na kwa namna yoyote halikomi hilo zoezi, halikomi mpaka unapokufa. Mishipa inayotembea kama kilomita 60,000 zinazozunguka katika mwili wako zinazungusha damu kwa ajili ya kufikisha damu katika tishu mpaka sehemu zote za mwili, pale ambapo oksijeni inaingia na kwenda katika sehemu zote za mwili.
But on Africa, you know, back in the 1950s, they
Lakini katika miaka 1950 walifanya utafiti wa namna ambavyo ugonjwa huu wa shinikizo la damu unaenea duniani, na hasa miaka ya 50 walikuja Kenya, walikosa kupata matatizo ya moyo katika miaka 1950. Lakini sasa ni swala tofauti. Leo ni jambo tofauti kabisa. Tuna takriban 30% ya watu ambao wanahangaishwa na shinikizo la damu, na tena na unajua magonjwa ya moyo ni pale ambapo mishipa ya damu inapoanza kufunga. Hebu nikuulize, hivi hili linatokana na nini? Je, ni swala la kinasaba, vinasaba? Si swala, si sahihi sana kusema kwamba inatokana na vinasaba. Kama akikwambia hivyo, muulize kama kweli wamegundua kinasaba kwa ajili ya ugonjwa ya moyo. Kwa kweli, kama kuna lolote ambalo tumerithi ni mtindo wa maisha. Daima ninasema usiwalaumu wazazi wako kwa sababu ya hali yako ya moyo. Ni kweli bustani ya Edeni inatuambia mengi juu ya tatizo la dhambi. Lakini unajua Adamu alilaumu mwanamke, mwanamke naye shetani alimlaumu nyoka. Lakini wale mnaojua mnaelewa. Hivi ni zipi zilizo dalili za kwanza za shinikizo la moyo? Dalili za awali za shinikizo la moyo. Hebu tafadhali angalia. Hata kabla sijamaliza masomo yangu ya udaktari, hakuna namna unaweza kutenga hii hali ya maumivu ya moyo ya kifua na hivi. Lakini ishara au dalili ya kwanza ni ipi? Ni pale ambapo unashindwa kuwa kushughulika, unakuwa na lishe dhaifu, unakuwa na msongo, unakuwa na uzito kupita kiasi, unavuta sigara na kutumia vileo. Ninaweza kukuhakikishia kwamba ndani ya mwili wako unaiandaa hali ya kuwa na magonjwa ya moyo tayari. Rafiki yangu ambaye mtangulizi katika kurejesha hali za matatizo ya moyo na kuwafanya kuwa na afya njema, alichukua kundi la wagonjwa wa moyo wenye matatizo ya magonjwa ya moyo, wale ambao walikuwa na magonjwa ya moyo na walikuwa na lehemu kwa hali ya juu, akawaleta na kuwapatia lishe, akawanyima sukari na vyakula vinavyotokana na nyama. Na katika miaka 8 kabla ya alipobadilisha lishe, mara ile lehemu ikapungua katika miili yao. Badilisha lishe, mara ile lehemu ikapungua katika miili yao, majuma machache hawakuwa hata na dalili zozote. Na unajua, akawafuatilia miaka 11 baada ya hapo, hawakuwa na shambulio lolote la moyo, kwa kubadilisha tu lishe yao kutoka katika vyakula vya nyama na kutumia vyakula vya mboga mboga. Ndipo ambapo lile shinikizo au shambulio la moyo linapoonekana. Hebu nikuambie kile ambacho kilitokea miezi 6 katika hospitali ya Cambridge. Na nilitumia kila siku nikifanya upasuaji wa mioyo mitatu. Nilipowajia, nilipowaonyesha kilivyokuwa kabla na baada, wakasema Chidi, upasuaji wa mioyo mitatu. Nilipowajia, nilipowaonyesha kilivyokuwa kabla na baada, wakasema Chidi, umefaulu, umefaulu katika kufanya upasuaji. Lakini huu haukuwa upasuaji. Hii ilikuwa ni hali ya kabla na baada ya watu kubadilisha lishe yao.
Ungewezaje, ungeona nini pale ambapo ungechukua mtu kama mimi ukafungua moyo ambao ungewekwa wazi na kuangaliwa na madaktari, pale ambapo ungefunguliwa kama moyo wangu huu na kuonwa na jinsi ambavyo ninatumia lishe iliyo sahihi, ungesema basi huyu ametumia tiba nzuri sana kwa ajili ya moyo wake. Ni kwa sababu kwa njia ya lishe peke yake. Hebu angalia, kuna utafiti mzuri sana. Ni kufanya mishipa ya ateri irudi. Hawa waliokuwa askari waliopambana katika vita, wote waliokuwa na mioyo iliyokuwa na matatizo walikuwa na matatizo hayo kwa sababu ya kile ambacho tunawapatia. Vile vile ndivyo ilivyokuwa kwa hawa askari wa umri wa miaka 19 kwa wastani wao, waliporejeshwa mili yao ilipochunguzwa ilikutwa na walikuwa na matatizo ya mioyo. Na unajua katika Uingereza ni kama 1 ya 3 wana shinikizo la damu. Na unajua hiyo pressure ya juu ambayo shinikizo la juu ni 120 na chini ni 80. Ukweli ni kwamba si swala la umri, inapaswa maishani mwako, katika maisha yako yote inabidi pressure au shinikizo la juu liwe 120 na la chini liwe 80. Ukienda kwa daktari, daktari watakwambia 95% ya shinikizo la damu ni la muhimu. Hii inamaanisha nini? Hebu nikwambie siri juu ya madaktari. Kama hatuelewi jambo fulani, tunakipatia jina refu na kinasikika kuwa cha muhimu sana. Wanaposema juu ya shinikizo la muhimu ambalo ni la damu, inamaanisha ya kwamba hatujui kwa hakika kile ambacho kinatokana na ile hali ya shinikizo la damu. Lakini nikwambie vitu ambavyo vinasababisha kwa kiwango kikubwa hili shinikizo la damu. Historia ya kifamilia ya shinikizo la damu. Ikiwa wewe ni chimbuko lako la maisha unatokana na Afrika walioko Karibia, au mwanamume mwanamke ambaye anafika katika kiwango cha kukomea utu uzima, na mambo yanayohusiana na mtindo wa maisha. Tunajua hizi. Haihitaji mtaalamu wa akili isiyo ya kawaida kugundua hili juu ya sababu zinazopelekea katika shinikizo la damu. Kuna mambo ambayo yanaongoza, yanasababisha hiyo hali ya shinikizo la damu. Ukweli ni kwamba haya mambo yanayotokana na uvutaji, matumizi ya vileo yanaongeza uwezekano kwa familia ya shinikizo la damu. Ikiwa baba yangu na mama yangu walikuwa na hivyo, tunajifunza, tunaambiwa kwamba inakuwa hivyo, lakini sio hivyo. Mtindo wa maisha ambao ndio unasababisha afya yako iwe vile inavyopaswa. Habari gani juu ya chimbuko la au asili ya watu wa Karibia ambao ni wa Afrika, yani Waafrika waliohamia visiwa vya Caribbean? Kwa nini iwe kwamba Waafrika wanaweza kuwa na shinikizo la damu lililo juu kuliko wengine? Haionekani kuwa sawa. Wengine wanasema kwa sababu tulikuwa na maisha magumu, lakini jibu ni sahihi, ni sahihi kabisa. Sababu ni kwamba tunatoka katika mazingira yenye joto, na ndio maana ngozi zetu ni nyeusi. Na ndio kwa sababu miili yetu inaweza. Wengine wanasema kwa sababu tulikuwa na maisha magumu, lakini jibu ni sahihi, ni sahihi kabisa. Sababu ni kwamba tunatoka katika mazingira yenye joto, na ndio maana ngozi zetu ni nyeusi. Na ndio kwa sababu miili yetu inaweza kushikilia chumvi zaidi, na hivyo pale chumvi inapokaa maji yanashikiliwa zaidi. Na unapofikia sehemu za magharibi ambapo vyakula vyake vimeshehenishwa chumvi, basi tunaweza kuwa na Na shinikizo la damu ambalo liko juu zaidi. Tukipunguza chumvi, basi inakuwa salama zaidi.
Having higher blood pressure.
Kwa nini wanaume wana shinikizo la damu lililo juu zaidi?
With women, isn't that the answer?
Kwa sababu unasema kwamba wanaume inabidi waishi na wanawake, ndio jibu? La, hapana, hapana. Jibu halisi ni kwamba ni kwa sababu wanawake wana kile kichocheo ambacho kinaweka ulinganifu katika mwili yao juu ya hili shinikizo, na baada ya kufikia kile kiwango cha menopause, yani baada ya kupita wakati wa kuweza kuzaa, basi kile kichocheo kinapungua, na hivyo shinikizo lao linakwenda juu zaidi. Hivyo maji kwa hakika ni namna moja iliyo bora zaidi ya kutuliza shinikizo la damu. Au wangapi ambao mnapenda kuogelea? Tunasema katika bara la Afrika
In middle distance running, right? We do.
Tunajua
It's rare that an African doesn't win a middle distance or a long distance race.
Tunajua ni mara chache Mwafrika hashindi katika mbio. Ni mara chache kumuona Mwafrika akishinda katika mashindano ya kuogelea. Hebu fikiria ukijaribu kuogelea katika kisima cha au mahali pa kuogelea, maji yakiwa yamejazwa kwa asali. Ungechoka kwa sababu maji au ute ambao ungekuwa pale ungekuwa mzito sana. Jinsi ambavyo damu inakuwa nzito zaidi, ndivyo ambavyo moyo unakuwa na kazi ngumu zaidi ya kuisukuma ile damu. Ni kwa sababu gani damu inakuwa nzito zaidi? Ni kwa sababu ya upungufu wa maji katika damu. Unapokunywa maji kwa wingi, unashusha shinikizo la damu. Naam. Na sasa shinikizo la damu linatamkwa kama ugonjwa, na kwa kweli linapozungumzwa ninaona kama ni ishara ya kutuonya. Wakati shinikizo la damu linapokwenda juu, linakwenda na pamoja na saratani, matatizo ya Alzheimer, tatizo la fadhaa na hali ya sonona, na pia pamoja na matatizo ya mfumo wa chakula. Hivyo vina, kwa sababu kwa kawaida haya yote yakifanyika yakiwepo katika mwili yanaweza kuchangia katika hali ya shinikizo. Ngoja nikupatie kielelezo kwa taswira hii. Hii ni taswira ya gari langu la kwanza. Bado liliko vizuri. Hilo sio gari halisi. Gari langu lilikuwa baya kuliko hili. Nilitafuta fedha yote niliyokuwa nayo kuipata gari hii. Na nilipoipata sikuwa sana kuweza kukarabati mwili kwa sababu unakuwa kama umechelewa tayari. Ellen White anasema ugonjwa ni jitihada ya asili ya kuweka mazingira katika mfumo kutokana na uharibikaji wa kanuni za afya. Hii ni jambo ambalo hali hii ya shinikizo la damu ni hali inayokuambia kile ambacho tayari kimeharibiwa. Sasa tunaposema ya kwamba unahitaji shinikizo la damu, ninamaanisha nini? Viungo vyetu vyote vinahitaji kiwango cha damu kila siku, kila saa. Sasa kama mishipa ile inakuwa inanyimwa nafasi ya damu kupita, inabanwa, unawezaje kupata kiwango kile kile cha damu kupitia katika mishipa iliyo miembamba? Kwa namna ya pekee lazima usukume kwa bidii zaidi. Unahitaji shinikizo lililo juu zaidi kidogo ili kusukuma ile damu. Hivyo unapoweza kuondoa utando ulio ndani ya mshipa, unaruhusu huo msukumo kuwa mrahisi zaidi. Hivyo ninaweza kupendekeza kwako ya kwamba Mboga mboga ambazo zina rangi ya kijani kilichokolea zaidi ni bora zaidi, kwa sababu kinatoa hiyo hewa au no, hiyo sehemu ya muhimu inaitwa nitric oxide. Hakuna ambaye amesikia habari ya Viagra. Hii ni kidonge na dawa inayotumika kwa ajili ya kusaidia wanaume kuwa na nguvu za kiume. Na hivyo mboga mboga hizi zinakusaidia kufanya nguvu ya mwili iwe sawa. Daktari Chidi, nataka kuwa na afya, lakini usinipe chakula cha sungura. Na kitu kimoja juu ya sungura ni kwamba hawahitaji Viagra. Nadhani hilo likutoshe kuelewa maana yangu. Unapopatwa na tatizo moja la kushindwa kuwa na nguvu za kiume, uwezekano wa kuwa na shinikizo la damu unaongezeka 1 juu ya 4. Yani ukiwa na tatizo la kushindwa kuwa na nguvu za kiume mara moja au katika tukio moja, linakupelekea kupelekea katika hali ya kuwa na shinikizo la damu katika miaka michache ijayo. Hivyo rudi katika kanuni, usikimbilie vidonge katika hali kama hiyo. Tunazungumzia na shinikizo la damu katika miaka michache ijayo. Hivyo rudi katika kanuni, usikimbilie vidonge katika hali kama hiyo. Tunazungumzia ni muhimu kwamba ufanye mazoezi. Fanya mazoezi ambayo ni bora kabisa, ambayo unayafurahia zaidi. Napenda kusema hivi ya kwamba kama una shinikizo la juu la damu, haikupasi kufanya mazoezi ambayo ni ya nguvu sana, yanayotumia uzito mkubwa sana, kwa sababu ukifanya mazoezi kuliko jinsi mwili wako unavyoweza, ndivyo unavyozidi kujihatarisha. Lakini kwa kufanya kwa hatua, ndivyo unavyoweza kuweka sawa shinikizo lako mahali pake. Huyu mtu alikuwa mwenye hekima sana. Sulemani aliposema hivi katika Mithali 4:23 akisema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kaka zangu na dada, hii kauli ni ya msingi sana, ni kauli ya msingi sana, kwa sababu kile kinachotoka ndani ya moyo wako ni damu. Naye anatuambia pale ya kwamba kile kinachotoka mioyoni mwetu ni uhai, ni uzima. Unajua, hatukujua mpaka miaka 1624 wakati William Harvey alipogundua kazi ya damu. Kile kilichotoka katika moyo, aligundua kwamba kinatoa uhai katika tishu na chembe hai. Watu walikuwa wanakufa kwa sababu ya kukosa damu na hawakujua kwa hakika maana halisi ya damu ni nini. Lakini Sulemani alikuwa ameshatuambia kabla ya hapo juu ya kazi ya damu. Linda moyo wako, anasema kuwa kuliko yote yule ndaye, kwa maana ndiko kuzitokako chemchemi za uzima. Anachotuambia kwa kweli ni kwamba mambo yatokayo katika maisha yetu hayatoki kwa majirani, hayatoki kwa wenzi wetu, hayatoki kazini mwetu, yanatoka mioyoni mwetu kabisa. Ndio, naweza kuzungukwa na vitu vinavyoweza kusababisha msongo, naweza kuzungukwa na watu wawezao kuniumiza, lakini kusudio au kuamua kwamba kitaniathiri moyo wangu ni uamuzi wangu mwenyewe. Hilo linatoka katika moyo wangu mwenyewe. Hivyo kama kweli unataka kulinda moyo wako, yaani kweli kwamba unaweza kuwa na mtindo wa maisha mzuri na mambo baadaye tutakayozungumzia ya shinikizo na hali fulani ya sonona, lakini kwa kweli kama unataka kulinda moyo wako, ile ambacho unapaswa kufanya ni hili: chukua muda kusamehe, kuelewa, kuachilia mambo ambayo yanasababisha msongo kuliko jinsi tunavyoweza kuyabeba. Tutaliongelea kwa undani zaidi katika juma hili.
Kwa kweli nikwambie, nitakuwa na nafasi ya kushauri watu hapa kati ya saa 8 na saa 10 jioni, na watakuja kwa ajili ya kupata ushauri kwangu kwa hali ya afya. Wengine mnaweza mkawa mbali, lakini unaweza kunipata katika mawasiliano ambayo yanawekwa katika kiambaza hapa, na hivyo tunaweza tukawasiliana katika haya. Hivyo kesho mtakuwa na mama Einstein Finley, nitakuona baada ya hapo. Barikiwa sana. Huyo ni Daktari Chidi, daktari wa Uingereza mwenye asili ya Kinigeria ambaye amekuwa baraka kwetu kwa namna ya pekee, na ninaamini.